Katika kutunza miti tunafundisha kuna njia kuu nne za kutunza miti kupitia njia ya Kisiki Hai. Hatua ya kwanza chagua, hatua ya pili pogolea, hatua ya tatu alama na hatua ya nne tunza. Kwenye hatua ya kwanza ya chagua, mkulima unashauriwa kutembelea kwanza eneo lako ili kubainisha aina ya miti iliyopo kwenye eneo lako na matumizi yake na faida zake. Na hatua nyingine itakayotakiwa kuifanya katika kipengele hicho cha kuchagua, unatakiwa uchague mtindo gani utaupenda wa kuacha miti kwenye eneo lako. Kwa mfano kama shamba unalima kwa kutumia trekta, unashauriwa kuacha miti kwa aina ya mistari iliyonyooka kiasi kutokana na jinsi miti itakavyokuwa imeota. Lengo ni kuweza kuwezesha vile vifaa utakavyotumia wakati wa kulima viweze kupita katikati ya shamba lako kwa urahisi. Lakini kama hupendi kuwa na miti katikati ya shamba lako, unashauriwa kuacha miti kuzunguka mipaka ya shamba lako au mipaka ya eneo lako kama ni eneo la makazi. Lakini kama unalima kwa kutumia njia ya mkono, tunakushauri uache miti kwa namna yoyote utakayopenda katikati ya shamba lako. Baada ya hapo utakuwa umekamilisha hiyo hatua ya kuchagua na utaanza kwenda hatua ya pili inayofuata ambayo ni hatua ya pogolea. Kwenye hatua ya kupogolea unashauriwa kuangalia vile visiki ulivyovibainisha awali na kwamba utavitunza kwa ajili ya kuwa mti. Unashauriwa kuangalia matawi yaliyochipua. Kama ni mti umechipua matawi zaidi ya matano, basi unatakiwa yale mengine uyapunguze yabaki matano. Lakini kama kuna kisiki kimechipua machipukizi machache hayafiki matano, unaweza kukuta chipukizi moja, mawili au matatu chini ya matano, basi unashauriwa kuyatunza yote. Sasa utaenda katika kila kisiki kile chenye miti machipukizi zaidi ya matano, utatakiwa yale matano ambayo yana afya na yenye nguvu utayaweka alama ili yale mengine yaliyo dhaifu uyakate na kuacha yale matano. Kwa nini tunashauri uyapunguze? Kwa sababu ukiacha mengi yatanyang'anyana chakula, kwa hiyo hayatakuwa kwa ufanisi na yatakawia kuwa mti mkubwa. Na unapopogolea tunakushauri utumie kifaa chenye makali, kisiwe butu, kwa maana kwamba ukitumia kifaa butu utaujeruhi mti badala ya kupogolea. Pia wakati wa kupogolea, ukiwa na kifaa chako chenye makali, pogolea kwa kuelekeza juu kile kifaa chako ili kuepusha kujeruhi mti. Ukimaliza kupogolea, itafata hatua ya tatu ambayo ni hatua ya alama. Kwenye hatua ya alama tunakushauri uweke alama kwa kufunga kitambaa chenye rangi ambacho kinaweza kikaonekana kwa mbali kwa wapita njia. Kwa tumia kamba au kitambaa ambacho ni rahisi mti utakapokuwa basi kile kiweze kukatika bila kuujeruhi ule mti. Na una lengo la kuweka alama ni kuifahamisha jamii inayokuzunguka kwamba inawezekana huyu mtu hapa ana kitu anakifanya, kwa hiyo itakusaidia kuzuia uharibifu mwingine unaoweza kufanywa na binadamu. Pia wakati wa kuweka alama, baada ya kuweka alama, tunakushauri yale matawi yafunge kwa pamoja ili yakue kwa kuelekea juu, yasisambae na kuonekana tena kichaka. Sasa baada ya hatua hizo zote tatu, utaenda hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya tunza. Unashauriwa kutembelea eneo au shamba lako angalau mara mbili kwa mwaka kwa lengo la kuangalia maendeleo ya ile miti. Kila mwaka utakata tawi moja moja na mwisho kabisa utabakiza tawi moja ambalo hilo litakuwa mti mkubwa baadaye. Lakini pia unatakiwa uitunze kwa kuweka miba ile uliopogolea ili kuzuia wanyama waharibifu wasiweze kuifikia ile miti, kwa sababu miti iliyopogolewa bado inakuwa haina nguvu, inahitaji ulinzi wa kutosha ili baadaye iweje kuja kustawi na kuwa mti mzuri. Kwa hiyo kumbuka kirahisi chapoa tu badala ya kufata maneno yote: chagua, pogolea, alama na tunza. Tumia chapoa tu.